Za kisheria 48,000. Teknolojia ya habari na mawasiliano. Mheshimiwa Spika, wizara yangu imeendelea kujenga, kuimarisha na kusimamia mfumo wa kielektroniki kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za ardhi. Mifumo hiyo ni mfumo wa kusimamia utawala wa kumbukumbu ya ardhi na mfumo wa kutunza kumbukumbu ya kukadiria kodi ya ardhi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 14/15 wizara iliahidi kuanza ujenzi wa mfumo unganishi kuhifadhi kumbukumbu ya ardhi, yani Integrated Land Management Information System, ambaye ni mfumo mpana zaidi ikilinganishwa na mifumo iliyopo. Kwenye kitabu changu amejaribu kutoatoa picha hivi ya kuangalia namna mfumo utakavyofanya kazi. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kazi ya ujenzi wa mfumo huo imeanza mwezi Mei na imekadiriwa kukamilika mwaka 2019-20 kwa kufika kwenye halmashauri. Katika awamu hii ya mwanzo ambayo tumeanza, serikali itakamilisha ujenzi wa mfumo ambao utafungwa katika makao makuu ya wizara na ofisi za kanda 8. Tutajenga na ofisi za kanda 8 na kuweka huo mfumo pamoja na wizara. Awamu hiyo ya kwanza inatarajiwa kukamilisha mwaka 2016-17. Awamu ya pili itahusisha kufunga mfumo katika ofisi ya ardhi katika halmashauri zote nchini. Baada ya mfumo huu kufungwa, huduma za upangaji, upimaji na umilikishaji ardhi zitakuwa zinatolewa kwa kutumia mfumo wa kielektroniki na hati zitakazotolewa zitakuwa na barcode ambayo itarahisisha uhakiki wa hati kwa kutumia barcode reader ambayo inapatikana katika kila simu ya mkononi. Chini ya mfumo huu, waombaji wa huduma hizo watakuwa na fursa ya kutuma maombi na kupata majibu kwa njia ya kielektroniki kupitia simu zao. Aidha, hatua hizo zitasaidia kurahisisha utunzaji wa kumbukumbu za ardhi, kurahisisha utoaji wa hati miliki, udhibiti wa makusanyo ya kodi ya ardhi, kudhibiti ugawaji wa miliki juu ya miliki, kuzuia wizi, udanganyifu na ulaghai. Nashukuru kwamba kamati inayoongozwa na Mheshimiwa Lembeli waliweza kuona mfano wa mambo haya katika nchi ya Uganda na Ethiopia. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2014-15 wizara iliahidi kusimika mfumo wa kielektroniki wa kuhifadhi kumbukumbu na kukadiria kodi ya ardhi katika ofisi za ardhi 30. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba hadi kufikia 2015 mfumo huu umeunganishwa katika ofisi za ardhi halmashauri 70 na kuzidi lengo zaidi ya mara mbili, hivyo kuwa na jumla ya ofisi 145 zilizounganishwa pamoja na CDA, na hizo zilizobaki 23 zitaunganishwa kabla ya mwisho wa mwezi huu. Natoa wito kwa watendaji, zitaunganishwa kabla ya mwisho wa bajeti hii ya 14-15. Natoa wito kwa watendaji wa sekta ya ardhi katika halmashauri zote kuingiza taarifa muhimu na sahihi na kikamilifu ili kuboresha utendaji wa kazi na hivyo kuongeza ukusanyaji wa kodi ya ardhi. Mheshimiwa Spika, wizara imeboresha mfumo wa kutunza kumbukumbu ya ardhi kuwa na uwezo wa kuhifadhi taarifa ya miamala inayofanyika katika ofisi ya ardhi ya kanda na msajili wa hadhi. Kazi ya kufunga mfumo huu katika ofisi za kanda inaendelea na itakamilika mwaka ujao wa fedha. Utunzaji wa kumbukumbu nyingine za sekta ya ardhi ili kuwawezesha wadau mbalimbali wa sekta ya ardhi wakiwemo waheshimiwa wabunge kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na sekta ya ardhi. Wizara yangu imeziweka taarifa hizo katika mfumo wa kielektroniki. Taarifa hizo zinapatikana kwenye mobile application inayoitwa Ardhi TZA. Ingawa sasa hivi watu wa Apple Store administrators hawajatuunganisha, lakini pale nje watu wenye iPad zao wanaweza kuunganishwa moja kwa moja. Lakini baada ya muda mfupi kila mtu popote pale duniani anaweza kuona taarifa za kila siku za wizara kwenye simu yake. Kwa sasa inapatikana kwenye Apple Store kwa anwani hiyo ya Ardhi TZA. Hatua hii itasaidia kupatikana kwa taarifa hizo kwa urahisi na mahali popote muhitaji atakapokuwepo, ili mradi awe na smartphone. Miongoni mwa taarifa zilizoweka katika mfumo huu ni pamoja na sera, sheria, kanuni, miongozo na machapisho mbalimbali yanayohusiana na sekta ya ardhi. Pia wizara imetayarisha mfumo unaowezesha wananchi kupata taarifa za umiliki wa viwanja na mashamba yao kwa kutuma ujumbe mfupi kwa kutumia simu ya mkononi kwa kuandika neno MOL, MOL kwenda namba 15404. Azma hii inalenga kuwapa elimu ya kutosha wananchi kwa njia ya mtandao. Uthamini wa mali. Hadi 2015 Aprili, wizara iliidhinisha taarifa 10,507 ya uthamini wa mali. Huduma hii ya uthamini iliyotolewa sawia na utozaji wa ada ya uthamini ambapo shilingi milioni 637,114,010 zilikusanya. Jedwali namba 5A linaonyesha. Aidha, katika mwaka wa fedha ujao wizara imepanga kuandaa na kuidhinisha taarifa 12,000. Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wizara ilipanga kufanya na kuidhinisha taarifa za uthamini wa fidia kwa mali wananchi 30,000 ambao mali zao zitaguswa na miradi ya maendeleo ya umma.
Hadi Aprili mwaka huu wizara iliidhinisha taarifa 138 za uthamini kwa ajili ya ulipaji wa fidia stahiki kwa wamiliki wa asili 23,107 wa ardhi. Mali zilizofanyiwa uthamini zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 150.6. Miradi ya uwekezaji iliyohusika ilikuwa ni ya migodi, miundombinu, kilimo, ujenzi wa barabara, upanuzi wa barabara, bandari, huduma za jamii, utekelezaji wa mipango miji, upimaji wa viwanja kwa matumizi mbalimbali, jedwali namba 5B. Na katika mwaka ujao wizara itafanya tathmini kwa mali na ulipaji fidia kwa wananchi 35,000. Viwango vya thamani. Mheshimiwa Spika, ibara ya 24 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inaelekeza kwamba hakuna mali ya mwananchi itakayochukuliwa bila fidia kulipwa. Kifungu cha 11(1) ya Kirumi cha sheria ya utoaji kinaelekeza kuwa pale ardhi inapotwaliwa, mnufaikaji na utoaji huo anawajibika kulipa fidia kwa mmiliki wa asili anayeondolewa kwenye ardhi hiyo. Aidha, kifungu cha 3(1)g cha sheria ya ardhi sura 113 na 114 kinaelekeza kulipa fidia hiyo ni lazima iwe kamilifu, ya haki na ilipwe kwa wakati. Ili kuhakikisha matakwa ya sheria hiyo husika yanazingatiwa kabla ya kutoa eneo,